Orodha ya watu katili zaidi duniani. Watu katili zaidi duniani. Hadithi za wahalifu walioleta mauaji na uharibifu kwa ulimwengu. Katika historia ya binadamu kumekuwa na watu ambao wameacha alama za kikatili zinazodumu kwa vizazi vingi mpaka hivi sasa. Hawa ni watu waliohusika na vitendo vya kikatili, mauaji ya halaiki na ukandamizaji mkubwa wa haki za binadamu. Watu hawa walifanya vitendo vya kutisha vilivyohusisha mateso, mauaji ya mamilioni ya watu na madhara yasiyofikirika kwa jamii na ustawi wa dunia. Hii ni orodha ya watu maarufu walioitwa katili zaidi duniani. Wa kwanza ni Adolf Hitler, kiongozi wa Ujerumani wakati wa vita vya pili vya dunia. Ni mmoja wa watu waliofanya uhalifu mkubwa zaidi katika historia ya binadamu. Hitler aliongoza utawala wa Nazi, aliwahusisha Wajerumani katika vita ambavyo vilisababisha vifo vya mamilioni ya watu. Aliamuru mauaji ya mamilioni ya Wayahudi katika tukio linalojulikana kama Holocaust, ambapo zaidi ya Wayahudi milioni 6 waliteketezwa kwa njia ya mauaji ya halaiki, mateso na njaa. Vile vile alifanya mauaji dhidi ya wachache wa kiitikadi, waasi wa kisiasa na watu wa jamii nyingine zilizokuwa chini ya utawala wa Nazi. Katili wa pili ni Joseph Stalin, kiongozi wa Umoja wa Kisovieti. Anachukuliwa kama mmoja wa watawala wa kikatili zaidi katika historia. Stalin aliongoza Soviet Union kwa miaka 30 na aliweka sera za ukandamizaji zinazohusisha mateso ya kimatendo na kifo. Katika kipindi chake cha utawala, alitekeleza mauaji ya halaiki, kulazimisha watu kuhamishwa kutoka kwa maeneo yao ya asili na kufanya purges, kuchuja, ambapo watu waliuawa kwa sababu ya kushukiwa kuwa maadui wa serikali. Matukio kama vile njaa ya Holodomor, ambapo mamilioni ya Wa-Ukraine waliuawa kwa njaa iliyosababishwa na sera za Stalin, yanaendelea kuwa sehemu ya majonzi katika historia. Katili namba 3 ni Pol Pot, kiongozi wa Khmer Rouge. Pol Pot alikuwa kiongozi wa Khmer Rouge nchini Cambodia, ambapo aliongoza taifa hilo kwa njia ya kikatili katika miaka ya 1970. Lengo lake lilikuwa ni kujenga jamii ya kilimo safi, lakini alifanya hivyo kwa njia ya mauaji ya halaiki. Aliongoza kampeni ya kuangamiza wapinzani wa kisiasa, watu wa kidini na hata raia wasio na hatia. Katika kipindi cha miaka 5 ya utawala wake, takriban watu milioni 1.7, karibu theluthi moja ya idadi ya watu wa Cambodia, waliuawa, kupoteza maisha yao kwa sababu ya mateso na njaa na kazi ngumu walizokuwa wakipewa. Hii inafanya Pol Pot kuwa mmoja wa watawala katili zaidi katika historia. Katili namba 4 ni Benito Mussolini, kiongozi wa Italia. Benito Mussolini, kiongozi wa Italia na mpenzi wa siasa za fashisti, aliongoza utawala wa kikatili ambao ulijumuisha ukandamizaji wa raia, mateso na mauaji ya wapinzani. Mussolini aliongoza Italia kwa wakati wa vita vya pili vya dunia na alishirikiana na Hitler katika vita hivyo. Alijulikana kwa kutumia mbinu za ukandamizaji dhidi ya wapinzani wa kisiasa na alihusishwa na mauaji ya watu wengi wa kisosialisti, waasi wa kisabaa na makundi mengine. Mussolini alikamatwa na kuuawa pamoja na mke wake Clara mwishoni mwa vita. Katili wa tano ni Nduli Idi Amin Dada, rais wa Uganda. Idi Amin aliongoza Uganda kuanzia mwaka 1971 hadi mwaka 1979 akiwa kiongozi wa kijeshi aliyetekeleza vitendo vya kikatili vingi zaidi, ikiwa ni pamoja na mauaji ya maelfu ya watu. Alichukua madaraka kwa mapinduzi ya kijeshi na alitumia utawala wake kuwatesa wapinzani wake wa kisiasa. Inakadiriwa kwamba zaidi ya watu 300,000 walikufa kutokana na mauaji ya kikatili, mateso na mauaji ya halaiki katika kipindi cha utawala wake, utawala wa Idi Amin Dada. Alijivunia umaarufu wake kwa kushambulia jamii ya Waislamu na Wakristo, akiwapa mateso makali. Utawala wake ulijulikana kwa ukandamizaji wa raia na usio na huruma. Katili wa sita ni Vlad the Impaler, mfalme wa Wallachia. Vlad the Impaler, maarufu kama Dracula, alikuwa mfalme wa Wallachia, sasa sehemu ya Romania, katika karne ya 15. Ingawa jina lake linafahamika zaidi kutokana na hadithi za vampire, kweli alikuwa mtu katili ambaye alifanya vitendo vya kikatili kwa namna ya kipekee sana. Vlad alitawala kwa mkono wa chuma na alitumia mbinu za mateso kwa namna mbaya zaidi. Aliwateka mateka na kuwateketeza kwa kuwachoma na mkuki, na idadi kubwa ya watu walikufa kwa mbinu zake za kikatili. Aliweza kuwatawala kwa hofu na kuwafanya watu wake kuishi kwa woga. Katili wa saba ni Saddam Hussein, rais wa Iraq.
Saddam Hussein aliongoza Iraki kwa miongo miwili kuanzia mwaka 1979 hadi mwaka 2003 na alijulikana kwa ukatili wake dhidi ya wapinzani wa kisiasa na makundi ya kidini. Aliongoza kwa njia ya udikteta, akiwatesa na kuwaua Waislamu wa Shia, Wakurdi na wengine waliokuwa wakimkataa. Katika vita vya Irani na Iraq mwaka 1980 hadi mwaka 1988 na vita vya Kuba mwaka 1990 hadi mwaka 1991, Hussein alitumia nguvu kubwa za kijeshi na alifanya matumizi mabaya ya silaha za kikemikali dhidi ya wananchi wa Kurd na Waislamu wa Shia. Saddam Hussein alikamatwa na kufunguliwa kesi za kivita baada ya kuangushwa na vikosi vya Marekani mwaka 2003 na alihukumiwa kifo. Katili wa nane ni King Leopold wa pili, mfalme wa Ubelgiji. King Leopold wa pili wa Ubelgiji alikuwa mfalme aliyejulikana kwa udhalimu na ukatili aliyofanya nchini Kongo katika karne ya 19 na mwanzoni mwa karne ya 20. Alimiliki Kongo kama mali binafsi na alijivunia kutawala rasilimali za Kongo kwa njia ya kikatili. Aliwalazimisha watu wa Kongo kufanya kazi kwa nguvu na aliwatumia kama wafanyakazi katika mashamba ya mbao na mikungu, na waliojaribu kukataa walikufa au kuumizwa vibaya mno. Inakadiriwa kwamba watu milioni 10 walikufa kutokana na utawala wa kikatili wa Leopold wa pili. Watu hawa walikuwa na nguvu kubwa na walifanya vitendo vya kikatili ambavyo vilisababisha mateso na vifo vya mamilioni ya watu. Hata hivyo, historia inaonyesha kwamba hatua za kisheria na kimataifa kama vile miongozo ya haki za binadamu zimeweza kupunguza matukio haya ya kikatili kwa sehemu kubwa sana. Mabadiliko haya yanathibitisha kuwa dunia inaelekea kwa haki, usawa na ushirikiano wa kimataifa. Inaweza kuwa na uwezo wa kupambana na ukatili, huku ikilenga kuhakikisha kuwa vitendo vya kikatili vya aina hii havitokei tena. Jina langu ni Ibrahim Rajab, Ibra JR, Nite Ball Dancer. Hii ni Global TV.
Habari hii inatokea jijini Arusha, inahusiana na hoteli ya kimataifa ya Parrot Hotel. Hoteli hii ina hadhi ya nyota 4 ya ukweli iliyopo Kaloleni jijini Arusha. Jengo lake ni la ghorofa lenye floor 13, vyumba 116 vya kulala vyenye hadhi tofauti tofauti. Hapa kuna executive suite, junior suite, executive, standard bedroom, double deluxe na twin bedroom. Parrot Hotel ndani yake ina migahawa miwili, mmoja ni maalum kwa ajili ya kupata kahawa za aina zote. Sehemu ya pili ni ya kupata chakula pekee. Hapa kuna bar maalum yenye swimming pool iliyopo floor ya 3. Kuna kumbi za mikutano kubwa mbili na kumbi ndogo ndogo kwa ajili ya vikao. Katika Afrika Mashariki, Parrot Hotel kwa sasa ni hoteli ya mfano kutokana na ubora wa huduma zake.